Kwanza kwa niaba ya kikosi kizima cha Linda Mwananchi, nataka nichukue fursa hii kusema pole kwa familia ya ndugu yetu Vincent. Sisi wakati ambapo tumepanga mkutano wa Kitengela siku chache ambazo zilipita, hatukukusudia kwamba mtu yeyote atapoteza maisha yake, kwa sababu mkutano huo na mikutano yote ambayo inaongozwa na wanalinda Mwananchi inakusudiwa kuwa mikutano ya amani. Huyu ni kijana mdogo sana, angalia amemwacha msichana mdogo, anatuambia ako na miaka 24. Mtoto wake yuko na chini ya miaka 2. Ni mzigo mkubwa kwa mtu yeyote na haswa kwa mtu ambaye ni mchanga jinsi ambavyo Hadija yuko, na tunataka kusema pole. Sisi hatuwezi kufanya lolote kurudisha maisha ya Vincent. Familia yenyewe imetueleza kwamba Vincent hata hakuwa katika mkutano wetu. Mkutano tayari ulikuwa umekwisha baada ya kutibuliwa kutumia vitoa machozi. Tulikuwa tumeshaenda, yeye alikuwa katika shughuli zake, lakini polisi hapa Kitengela wakampiga risasi pasi na sababu yoyote. Tunataka tuseme Mungu aweze kuiweka roho yake mahali pema peponi. Sisi kama viongozi wa taifa hili, hata kama tunajua kwamba serikali ambayo iko haiheshimu haki na haiheshimu maisha ya mwananchi, tutazidi kushinikiza kwamba wale askari ambao walimpiga Vincent risasi pamoja na vijana wengine wote ambao wameuawa katika maandamano ya amani waweze kuletwa mbele ya sheria. Tunajua kwamba William Ruto hatafanya mambo haya, lakini nataka kukupa hope kidogo dada yangu ya kwamba chini ya miezi 18, chini ya miezi 18 kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tutakuwa na serikali ambayo inaheshimu maisha na wale wote ambao wamehusika katika kuchukua maisha ya Vincent na wengine kama yeye bila sababu yoyote lazima watafika kizimbani kujibu mashtaka ambaye itawakabidhi. Mimi nataka niseme tunasikitishwa kwamba serikali ya William Ruto na polisi yake wanajaribu kutugeuzia mambo ili hali wao wenyewe ndio wenye kuleta vurugu na fujo katika mikutano ya hadhara. Wewe unataka kuniambia ya kwamba mimi Sifuna naweza kutarajia kwamba nitatoa fedha zangu mimi mwenyewe niandae mikutano kisha nipige tear gas mkutano wangu mimi mwenyewe, kisha tumshike yule ambaye amepiga tear gas tumpige tena sisi wenyewe? Itawezekanaje bwana? Itawezekanaje? Tunataka kuwaambia kwamba hatutatishwa. Wakenya wana uhuru wa kutembea, Wakenya wana uhuru ya kushirikiana, Wakenya wana uhuru wa kuzungumza na kusema mambo yao. Tunataka katika mfumo wa demokrasia kila mtu apewe ruhusa ya kusema mambo ambaye anahitaji kusema ama anafikiria kwamba ni sawa kwake. So sisi tunataka tusimame na familia hii ndogo na nataka niwahakikishie kwamba tutasimama na nyinyi tuhakikishe kwamba Vincent amepumzishwa, kwamba haki itapatikana, iwe ni leo ama baada ya uchaguzi wa mwaka 2027 wakati ambapo tumefurusha serikali hii dhalimu, lakini ukweli wa mambo ni kwamba lazima haki itapatikana. Kwa hayo mengi, sisi tunasema tu pole na tunaomba kwamba Mwenyezi Mungu aweze kuwafariji wakati huu mgumu. Unajua kwamba tuliandika mkataba fulani na kati ya Baba Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa Rais William Ruto. Jambo ambalo linanitia hofu ni kwamba imesalia chini ya wiki 2 mkataba huo kufikia kikomo, kwa sababu lile jopo ambalo lilikuwa liweze kutoa ripoti ya mwisho kuhusu zile fidia ambazo zilifaa zitolewe kwa familia za wale ambao wameuawa hapa Kitengela na kwingine hapo nyuma, ilipewa hadi tarehe 7 mwezi wa 3 kuweza kukamilisha ripoti yake kuambia Wakenya kwamba familia hizo zote zimetolewa fidia. Kufikia sasa familia hizo zinatuambia hamna mtu hata kutoka kwenye serikali ambaye amewafikia tu kuwauliza hata warekodi statement ama kitu chochote. Kwa hivyo tunajua kwamba William Ruto anavyoadaa Wakenya wengi na Wakenya wa kawaida, pia alikuwa na mahadaa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hakuwa na nia yoyote ya kutekeleza mkataba huo, na tunajua kwamba itakapofika tarehe 7 mwezi wa 3 huo mkataba utakuwa umefikia kikomo na hawezi kutuambia kitu chochote kingine. Ndio maana naipa familia hii ile hope ya kwamba chini ya miezi 18 mimi natumaini kwamba baada ya Wakenya kumfurusha William Ruto tutaweka serikali ambayo itaheshimu maadili, ambayo itaheshimu haki za kibinadamu na ambayo itarekebisha makosa yote ambayo yamefanywa na serikali hii ya dhalimu ya. Kwanza mimi nataka kutoa ujumbe kwa vijana wenzetu. Tafadhali usikubali kutumiwa kuja kuharibu mikutano ya watu wengine. Yule kijana ambaye alilipua tear gas, na tunaarifiwa kwamba ni polisi ambaye alikuwa amevalia sare ambazo si rasmi, aliweza kujeruhiwa vibaya sana. Kama sio Mheshimiwa Babu Owino hapa kuambia wale vijana ambao walimfuata mpaka wakamshika, na wengine wao walikuwa hata na pingu. Pingu ni vitu ambavyo vinapatikana na polisi. Vile Mheshimiwa Babu amekuelezea, bunduki za Kenya ziko na namba ya usajili, risasi za Kenya zina namba za usajili.
Hizi tear gas zina namba za usajili. Unaweza kujua kituo kipi cha polisi kilikuwa kimepewa batch fulani ya tear gas. Unaweza kujua ni nani alipewa hiyo batch, ni nani aliletea huyu polisi ambaye alikuwa amevaa plain clothes, nani alimpatia, alitoka kituo gani. Kwa hivyo sisi tunataka kuwaonya, iwapo utakuja katika mikutano kuvuruga mikutano ya wenyewe, kama sio Mheshimiwa Babu Owino tungekuwa na kisa kama kingine cha mtu kuuawa pale Kakamega, lakini alipandishwa pale kwenye jukwaa. Badala ya hawa maafisa wa ujasusi watuambie wamempata huyo mtu wakamhoji kuhusu jinsi ambavyo aliweza kupata hiyo tear gas, na kama yeye ni afisa wa polisi, wanasema kwamba sisi eti sisi wenyewe tunajipiga tear gas. Haiwezekani. Na nataka kuambia jeshi la polisi, sisi wanalinda mwananchi tuko tayari. Kama mna ushahidi wowote kwamba Mheshimiwa Babu ama mimi ama Mheshimiwa James Orengo ama kiongozi yeyote yule wa Linda Mwananchi ana vifaa ambavyo haviruhusiwi kuwa katika mikono ya mwananchi wa kawaida, basi mtuite, basi mtushike na mtuonyeshe huo ushahidi. Lakini kwa sasa vidole vyote tutavielekezea vikosi vya polisi vya Kenya na Mheshimiwa William Ruto, kwa sababu yeye ndio mwenye kuchukua Biblia na kuapa kwamba atalinda mali na maisha ya wananchi hapa Kenya.
Today we decided to come and visit the family of the late Vincent Ayomo. Vincent Ayomo was killed, was shot dead by police officers during a rally that we did at Kitengela in a span of 10 days. And today we have lost Vincent. We will never see Vincent again. Vincent has left behind a widow and a child who is 1 year and approximately 1 year, 4 months. It is quite unfortunate to experience such incidents. Police officers, from wherever they are, they should protect life and property. The same police officers who swore to protect life are taking lives of Kenyans. We are experiencing violence which are instigated by police officers. Then the same police officers are saying that these violence are self-orchestrated. That's a blatant lie. This Vincent was shot dead. And today we mourn the death of Vincent together with other Kenyans who have been killed in a similar manner. And these are orders which come from the bosses of police officers, because I know that if you give orders that nobody should be shot and no police officer should use a gun at a public rally which is peaceful, and even if a rally, for example, is not peaceful, tear gas is just enough to disperse the crowds. Today we have a widow, Hadija, who will never see her husband again. We have Hadija, who doesn't know where to start from. No business, no job, but with a baby. A baby who expects to be educated, but there is no job for her, just because the police decided to end the life of her husband, Vincent Ayomo. And this has happened because of fear, fear from the government, fear of the unknown. If Vincent came from job and he was not even part of this rally, just came from the job, from his workplace, that clearly shows you that there was malice, because the police officers are bloodthirsty. They just wanted to send a message to the rest of Kenyans. And we want to tell you as a government that you cannot kill all the 58 million Kenyans. Kenyans are hungry. Just do unto them that which you promised as a government. Kenyans have no jobs. Just give them jobs. Kenyans are experiencing challenges of fees. Just ensure that they can get something so that they can pay fees and education is not made expensive. These are the simple challenges that we are advocating on behalf of Kenyans. We know very well that freedom of speech is allowed anywhere. It is a right. It is the oxygen of democracy. You cannot prevent leaders from talking about the interest, the issues affecting and challenges affecting Kenyans. Therefore, we condemn this act and we say that that police officer should be brought to book, because every police officer leaving a station clearly left a station with a gun, and the gun is known, and all the bullets are numbered. The cartridge, we know what happens during such incidents, but that person should be brought to book, and we will move to court also to seek for compensation. We will petition the government to seek for compensation because this death is coming from the government.
We also condemn the death that occurred on Saturday at Mbale, where a rogue PS sent goons. A PS in charge of insecurity sent goons to attack one George Olwande. And those goons killed George. Then today the DCI is clearly issuing a statement saying that it was a mob justice. How can it be a mob justice where we were holding a peaceful rally? Which mob was attacking our supporter? And the so-called the mob, we came there to listen to us. This person was killed before we even reached the scene, because the only mistake he did was to come and listen to us, was just to support Sifuna and myself and other leaders, was just to come and say that enough is enough, there's high cost of living, that there is unemployment, that there is overtaxation, that we needed this to stop. And this will stop, because even those who kill, one day you are going to die. And I want to tell you that we have the numbers. You will not manage all of us.
Tangu mzae bwanangu akufe haijakuwa rahisi juu yeye ndiye alikuwa tegemeo na kwa saa hii iko hivyo. Yeah. But emotionally niko na support. Financially no. Yeah.
Maybe nafasi ya bwanako imekuwaje katika familia?
Ameacha gap kubwa juu hakuna mtu anaweza fill hiyo gap juu ile risasi venye ilimpata ni hiyo gap ilibaki hivyo. Hakuna mtu anaweza fill hiyo gap aliacha.
Kwanza nimeshukuru sana. Nimeshukuru kwa wageni. Nasema tu ni asante. But kwa hii pengo ya Vincent bado itakuwa tumebaki na hiyo machungu ya serikali kuwaua tu na kesi ifuatiliwi. Sasa tunaomba kama ndugu yetu anaweza pata justice. Unaona amewacha kijana mdogo, amewacha msichana mdogo na mtoto mdogo. Sisi kama familia ndio tumebaki na yeye. Sasa justice yake ndio tunaomba tu.
Oh, ilishatendeka, tumekubali, but what we just want is justice for our son. Justice for our son. 'Cause hiyo pengo yenye ameacha hakuna mtu mwenye anaweza ijaza. Mnaona ameacha msichana mdogo, mtoto mdogo. Sisi wenyewe mkono yetu hatuwezi mfikia yote. So chenye naomba tu ni justice, na kama kuna mtu yoyote mwenye anaweza pata njia yenye anaweza msaidia, asaidie bibi yake, angalau ampatie hata kazi ndio tuone venye tutalea mtoto. Juu mtoto ndio ako 1.5 years now.